Vilabu vikubwa vya Kariakoo kwa maana ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans inaelezwa wameanza kuhusishwa kutafuta saini ya mshambuliaji nyota raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fiston Kalala Mayele ambaye tayari ameshawapa mkono wa kwaheri Waarabu wa huko nchini Misri Club Pyramids ambayo ndio imekuwa klabu yake ya mwisho kuitumikia kwa msimu uliopita. Tunakwenda kuangazia watauweza mzigo ambao Fiston Mayele amekuwa nao kwa kipindi hiki, kwa maana ile thamani au gharama ambayo amekuwa anahitaji kama mchezaji, licha ya kwamba ametimka kikosini hapo kama mchezaji huru. Niko hapa na mchambuzi Shabir Daniel ambaye atakwenda kukupatia uchambuzi la kile ambacho kinaendelea juu ya hizi timu mbili na nia yao ya kumtaka mshambuliaji huyo ambaye ameshafanya makubwa barani Afrika kwa miaka michache ambayo amehudumu katika timu mbalimbali ikiwemo Young Africans kwa misimu ya nyuma. Naitwa Leopard John, karibu tuwe sote. Shabel, Mayele hatimaye ameanza kuhusishwa tena katika ardhi ya Tanzania, hasa kwenye hizi timu kubwa mbili, Young Africans lakini pia Simba. Tuanzie hapo, ukweli wa hili jambo ni upi? Ni kweli ofa zimeanza kutumwa ama ni maneno maneno tu kama ambavyo imezoeleka katika kuelekea kipindi cha usajili?
Ni kweli, ni taarifa za kweli kwa sababu kwa taarifa ambazo mimi ninazo ni kwamba hivi vilabu vyote vya Simba na Yanga vinamchukulia Mayele kama ni kitaalamu wanaita, ama kwa watu ambao wamesoma soma masuala ya biashara tunasema ni opportunistic signing, yani ni fursa ambayo imejitokeza sokoni ambayo huwezi ukaiacha. Yani unaweza ukawa labda na Dube, una Depu, lakini anapokuwepo Mayele sokoni anapatikanika lazima, hata kama sio free agent, yani kama tu yupo sokoni na kuna condition ambazo unaweza ukazitathmini zikawa favorable kwako kumpata mchezaji kama Mayele, unamchukua, haijalishi kwenye kikosi chako na aina gani ya mshambuliaji.
Free agent.
Kwa hiyo ni fursa ambayo ipo kwa sasa hivi. Mayele ni free agent, anahitaji timu mpya, lakini yeye anachohitaji kwa sasa hivi ni pesa. Kwa hiyo ndo wanakuja Simba na Yanga wameangalia fursa ya kumpata uwezekano wa kumpata Mayele. Yaani ingekuwa ni ngumu kwa vilabu hivi viwili kumsajili Mayele kutoka Pyramid kwa kulipa ada ya uhamisho. Lakini kwa vile ni mchezaji huru, ina maana hapo una negotiate tu ni mshahara wake, ada na signing on fee ambayo ni ya kumpa yeye tu Fiston Mayele na sio klabu ambayo labda ingekuwa inamiliki. Kwa hiyo ni fursa ambayo imejitokeza kwa hizi Simba na Yanga na timu nyingine zote duniani ambazo zinamtaka Mayele, lakini changamoto ndo hicho kiasi cha fedha ambacho kinatajwa kwamba yeye anakitaka, kwa sababu akiwa na Pyramid inasemekana alikuwa anachukua analipwa zaidi ya milioni 130 kwa mwezi. Je, vilabu vyetu vinaweza vika-afford kumlipa Fiston Mayele zaidi ya hicho kiwango cha pesa kwa mwezi? Ndio mtihani uko hapo, lakini timu zote hizi za Simba na Yanga zinapitia condition za mahitaji yake. Kama wanaweza kumafford wanaweza wakamchukua, kama wakishindwa wenye pesa nyingine huko nje watamchukua.
Sawa, hivi kwa faida ya mtazamaji hasa kilichomuondoa Pyramids Fiston Mayele na kushindwa kuongeza mkataba na klabu pia kukubali kuondoka kama mchezaji huru ni nini hasa?
Nadhani labda humfuatilii Mayele tu vizuri. Ni mchezaji ambaye alishaweka wazi kwamba sio mchezaji ambaye anapenda kukaa timu moja kwa zaidi ya miaka 10. Yeye anapenda kuhamahama, kutafuta changamoto sehemu tofauti tofauti. Na alizungumza hilo wakati yupo Yanga na wakati hata anatoka Young Africans. Akasema yeye miaka yake hii, yani akizidisha sana kwenye timu moja ni miaka 3. Amefanya hivyo akiwa Vita, amefanya hivyo akiwa Yanga na anafanya hivi akiwa Pyramids. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye anapenda kuzoeleka sana kwa muda mrefu katika timu moja. Kwa hiyo alishaweka wazi hilo, yani ipo on records kabisa. Ukitafuta interview zake nyingi anazungumza hivyo. Kwa hiyo ni hamu ile ya kutafuta challenge sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ameshafanya na kila timu ambayo amecheza anafanya yake, anaipa timu mafanikio, anakula nyoya sehemu nyingine. Kwa hiyo yuko hivyo, hiyo ndio nature yake na tabia yake tangu akiwa Vita, Yanga na Pyramid sasa hivi anachofanya. Kwa hiyo hata akisajiliwa timu nyingine wasitegemee kwamba atadumu pale na kujengewa sanamu, sio vitu vyake. Atafanya kilichompeleka pale kwa muda mfupi, akatafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio drive ya Fiston Kalala Mayele.
Sawa, ni ngumu kiasi gani kwa Young Africans na Simba kupata saini ya Fiston Mayele ikiwa pia Kuna vilabu vikubwa barani Afrika na huko ughaibuni ambazo zimeonyesha nia ya kumuhitaji. Kwa hapa Afrika tunaizungumza klabu ya Karne National Al Ahly ambao nao pia tayari wameanza kuhusishwa na mshambuliaji huyo.
Ugumu ni kwenye fedha, sababu yeye Mayele anakwambia toka hata akiwa Yanga alishawahi kusema kinachomfanya acheze mpira ni pesa.
Kwa hiyo leo unamnukuu tu.
Yeye namnukuu tu, yani majibu yako anao yeye tayari shatoa. Yani yeye ni pesa. Yani katoka Kongo kutafuta pesa, alizungumza wakati bado yupo ndani ya Yanga. Kwa hiyo hata kuondoka Pyramids ni kwa sababu wameshindwana kwenye makubaliano ya mkataba mpya. Licha kwamba yeye sio mtu wa kudumu sehemu moja, ila anataka pesa. Ina maana kama kuna timu kama Pyramid wamemlipa milioni 130 kwa mwezi, lazima timu inayofuata ifike hata 150 au karibia 200. Je, Simba na Yanga wanaweza kumwafodi? Ni jambo gumu. Kwa hiyo unabaki kuangalia tu big dogs kama Al Ahly wanaweza wakaafodi mshahara wake.
Wanaweza, mashabiki hawa wanaweza, kama waliweza kutoa jumba la dhahabu watashindwa kuchangia Mayele atue tena, au wana Simba walichangia nyingi tu washindwe kumchukua Fiston mzoa kutetema.
Sawa. Sawa. Kutua sio issue. Kutua basi ni issue. Kutua sio issue. Shida ni hela yake ya kumlipa kila mwisho wa mwezi.
Watachanga wanachama, watachanga.
Kama tu kadi za kama tu kulipia wanachama 12,000 sio kwa mwaka ni kipengele. Hiyo milioni 100.
Shabel, sawa, tuangazie katika upande wa bara la Afrika na kwenye upande wa washambuliaji. Hii inadhihirisha wazi kwamba Young Africans, Simba Sport Club wamekuwa wanapitia kipindi kigumu katika hilo eneo hadi kufikia kumtaka Fiston Mayele ambaye aliondoka vizuri kwenye akiwa na Young Africans, kwa maana alijua muda sahihi wa kushuka stejini.
Yasi, unaweza ukaona kwamba kuna uhaba ama Afrika bado washambuliaji.
Ulimwenguni, sio Afrika.
Afrika baba, ulimwenguni washambuliaji wapo. Kama una hela hawahesabiki, wapo wengi babu,
Wapo wanahesabika, yani jue issue kwamba hata Afrika wapo, shehe, nitakutajia kina Mabululu hawa.
sio bora. Yaani Afrika wapo ila sio bora, ila ulimwenguni wapo.
Wapo. Kwa kipindi hiki sio bora, lakini ni wameshawahi kuwa bora. Nasema kwamba wapo kwenye peak, na hata Fiston Mayele kuna kipindi ambacho alikuwa hayuko bora. Hakuna mchezaji ambaye anakuwa very consistent atakapoanza junior kwenye peak and then akiwa anamalizia.
Sawa, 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 sawa.
Hapana.
Basi mimi nikupe homework, nitajie washambuliaji watano bora kwa sababu barani Afrika.
Kwa sasa hivi of course umenipa mtihani mgumu, lakini Mayele pia ni mmojawapo. Brian Leon, Mamelodi Sundowns namweka hapo. Wakina Prince Dube hawa nitawataja.
Basi ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo.
Ngoja kwanza, wakina Evidence Makgopa nitawaweka hapo.
Hakuna babu, unajingatangata tu bure. Yaani duniani washambuliaji wapo. Una hela nenda kamsajili Osimhen. Si hela ipo. Una hela nenda kamsajili Haaland, kamsajili Lewandowski, si free agent.
Na sasa naanza kuleta story ambazo hazitabiriki.
Wapo.
Na mtazamaji, hayo ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans kuhusishwa na Fiston Kalala Mayele the King, nyota mshambuliaji raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye yeye mambo mengi amekuwa anazungumza, lakini yeye kwa sasa hivi anaiwaza kombe la dunia ambako timu yake ya taifa ya Kongo tayari imeshawasili huko katika mataifa ambayo anakwenda kuhodhi mashindano hayo. Je, unaamini kwamba Fiston Mayele anaweza akarejea nchini, lakini pia katika upande wa fedha ambayo ndio imekuwa kikwazo kwa timu hizi mbili, Yanga na Simba, wanaweza kuafford kwa maana kukidhi na kumrejesha mshambuliaji huyo? Tuandikie kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe Anwaary TV channel yako ya kimichezo, kwa maana hapa ndiko mahala sahihi kwa wewe kupata habari za kimichezo kitaifa na kimataifa. Naitwa Leopard John, nilikuwa hapa na mchambuzi Shabel Daniel. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi na kwa heri.